Wanawake wenye akili
Women with brains,
wakiolewa,
when they get married,
mume huwa anaogopa,
men fear them.
na usipochunga
And if you are not keen,
hiyo ndoa haitafanya kazi.
that marriage won't work out.
Ukiwa na point
If you have a point,
inawakosanisha.
it makes you disagree.
Wengi wa wanawake wenye akili hawaoleki,
Most of intelligent women never get married.
na wakiolewa huwa hawasherekei ndoa zao,
And when they tend to get married, they never enjoy their marriages.
because most of us men,
Kwa sababu wengi wetu wanaume
we love slave women,
tunapenda wanawake ambao tutawafanya watumwa.
watumwa. Hatupendangi wanawake wenye akili,
We don't like intelligent ladies.
sababu the moment umekuwa na akili
Kwa sababu wakati tu you have brains,
sitakutawala.
I will not be ruling over you.
Na mimi nataka mtu ambaye anamwambia kaa hapa narudi.
And I want someone who I will be telling, just sit here and I'll find her there when I go back.
Mumenielewa wamama?
Have you understood me, Mama?
Mumenielewa wadada?
Have you understood me, my sister?
Wengi wetu sisi wanaume
Most of us men,
tunataka mwanamke ambaye tukisema
we want a lady when we cough,
"Hi daddy, unataka maji?"
she comes and be humble to you.
Hawezi kubali aoe mtu ambaye ako na akili mwenzake aketi hapo,
He can't marry someone with big brains to sit there.
ambaye atamwambia unajua sasa ni miaka 3 na hatujakuwa na nyumba na miaka inasonga na ni vyema tufikirie. Hiyo ni aibu kwa mwanaume.
A wife who will be telling him we should be building a house. That, at this case, to a man.
Ni kama kuuliza mwanaume ni miaka 7 na hatujajenga, unafikiria nini?
It's like asking a man, it's 7 years and you have not built. What are you thinking?
Baada ya wiki 2 atakwambia nataka uende kwenu kwa mwezi mmoja urudi.
He will tell you go home for 2 months and then come back.
Because most of men, they love to marry fools.
Kwa sababu wanaume wengi wanapenda kuoa wajinga.
Whenever you become a wise woman,
Ukifanyika mwanamke mwerevu,
anasema hausikii
he says that you are arrogant
na unataka kuwa kichwa kama yeye.
and you want to become the head like him.
Na mtu aseme haleluya.
Let someone say hallelujah.
Ndugu yangu, ni nini na wewe ni rafiki yangu?
What is it, my brother, and you are my friend?
Mimi nafundisha tu. Kwa hivyo unapoolewa,
So when you get married,
unaolewa because you love.
you get married kwa sababu unapendwa.
But remember, first love
Lakini kumbuka upendo wa kwanza ni wa kuvutana.
is about attraction. Then after that attraction,
Baada ya hiyo kuvutana,
life comes back to normalcy.
maisha yanarudi tu yale ya kawaida.
So it is character.
Kwa hivyo inakuwa ni mtindo ama tabia.
Then you have what I call sharp character.
Na unakuwa sasa na tabia ya werevu.
Sisi wanaume tulijengwa sura mbaya,
Women are built as ugly people.
na huwa tunafikiria kwamba kwa vile tunaitwa wanaume tuko na akili.
And we think because we are called men, we have brains.
Na unagundua kwamba ulioa mwanaume ambaye, simaanishi wewe, mimi nafundisha,
I'm just teaching, I'm not talking about you.
ambaye ako na mwili mkubwa, kichwa kubwa na akili ndogo.
You come to realize that you got married to a man who has a very big head.
So the moment ukimwambia,
Wakati tu you have told him,
wajua amekuoa sasa miaka 4
you know now you are in marriage for 4 years.
na mko na mtoto wa miaka 3,
And now you have a kid, a child 3 years old.
na unamuuliza umepanga nini kuhusu huyu mtoto anaenda shuleni hivi karibuni.
And you ask him, what are you planning about our child going to school very soon?
Kwake yeye huyo mtoto anamkwaza kwa sababu anasikia mtoto huyu ni mzigo mwingine, amezoea vitu bwerere.
To him, he is feeling that the child is becoming a burden to him because he is used to free things.
Ukishika mimba ya pili
When you get the second pregnancy,
atakwambia atakana uende nyumbani.
he will tell you you are supposed to go back home.
Unamuuliza kwa nini?
You ask him why.
Anakwambia huko nyumbani kuna vile mamangu ako na magonjwa ya diabetes.
He tells you, back at home, my mom is very sick, she's diabetic.
Ukimuuliza mimi niende kushughulikia mamako,
You ask him, so I go to attend to your mom?
hilo swali peke yake utaachwa.
That only that question will make you divorced.
Nilijua unachukia mamangu,
I knew you hate my mom.
unaenda kwenu.
You are going to your place now.
Number 2, ukiwa na kazi
The second thing, if you have a job,
Ukimshinda na mshahara ya 10,000 tu,
If your salary is far off is with only 10,000,
atataka ubebe mizigo yote na ako na hasira kila siku.
he will be needing you to attend to everything and you'll be very angry every day.
Ukimwambia jameni, si mwezi huu ulipe rent,
When you tell him just pay for rent this only 1 month,
anakasirika na mtakosania jambo hili.
he becomes offended and you'll disagree because of only that.
Sijui ni pesa zako nyingi ndio zinakupa kiburi ama ni nini?
I don't know, you are becoming arrogant because you have a lot of money or what it is.
Men don't like intelligent women.
Wanaume hawapendi wanawake werevu.
Ukifanya biashara,
When you do business
ununue shamba, uanze
and buy land,